Kwamba moja kati ya wadau ambao ni watu huwa wanazungumza sana kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii, huyu hapa si mwingine bali ni Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma na Musoma bwana ameamua kutia neno kufuatia kwa situation ya mahusiano ambayo sasa hivi inaendelea kati ya Harmonize na POSHY Queen. Ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba Ostaz Juma ni moja kati ya watu ambao ni masupporters wakubwa sana wa Konde Music Worldwide, ni supporter mkubwa sana wa Harmonize na huwaga anazungumza kuhusiana na vitu vingi ambavyo vinaendelea katika maisha ya Harmonize. Na this time around ameamua kugusia upande wa mahusiano ya Harmonize. Kama tunavyofahamu ni kwamba leo ni kama siku ya tatu hivi Harmonize na POSHY Queen wamegombana, wametibuana, hawana maelewano mazuri, na sababu ya hayo yote tuliambiwa ni kwamba siku ile ya Yanga Day bwana, siku ya wananchi, baada ya performance kwenye after party ndipo ugomvi ulipotokea baada ya kuonekana POSHY akiwa anacheka na wanaume wengine wanamumiminia champagne kwenye glasi yake, kitu ambacho Harmonize hakuvutiwa nacho au hakupendezwa nacho kabisa, ikapelekea Harmonize kulianzisha, na ndo hapo ndipo kila mtu ikabidi aende akalale kwake. Harmonize akaenda kulala peke yake pale Konde Village Salasala, na POSHY akaenda kulala nyumbani kwake. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa. Baada ya hapo, kesho yake asubuhi kila mtu akamlima mwenzie block, kila mtu akamunfollow mwenzie na kumblock. Then mpaka leo hii tunaona kwamba kila mtu anaendelea na mishe zake, au vipi bwana? Sasa kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Ostaz Juma na yeye pia amezungumzia kuhusiana na sababu ambayo imemfanya Harmonize kuachana na POSHY Queen, lakini pia vile vile amekemea tabia ambayo POSHY ameionyesha kwa Harmonize kwamba sio kitu kizuri kwa mwanamke ambaye yuko katika mahusiano kufanya vitu vile ambavyo POSHY inasemekana kuwa amevifanya vikapelekea kumkwaza Harmonize na mpaka kupelekea mahusiano yao wakaamua kuyasitisha mahusiano yao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa Ostaz Juma bwana amezungumza kuhusiana na hiyo issue, na hata juzi hivi alifanya interview akaelezea kwamba alifanya interview na akazungumza kuhusiana na hiyo situation, lakini leo tena ameamua kuizungumzia tena kwa mara nyingine kutokana na kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wangependa kufahamu, lakini pia ni kwa lengo la kutoa elimu kwa wanadada ambao wapo katika mahusiano. So tupo naye hapa Ostaz Juma, nataka umsikilize kitu ambacho alichokizungumza kuhusiana na relationship ya Harmonize na POSHY Queen kuvunjika, lakini pia ametoa maoni yake kuhusiana na hiyo situation na mambo mengine mengi sana, lakini pia ametupa kijembe kwenda kwa Diamond pia. Lakini tusikilize kwanza kitu ambacho Ostaz Juma amekizungumza. Huyu hapo Ostaz Juma.
Juzi nilifanya interview Kerima Story na niliulizwa maswali mengi. Katika moja ya maswali niliyoulizwa ni kuhusu Harmonize na POSHY Queen. Je, ni kweli wameachana? Nasikitika kusema kwamba hawa watu wameachana kweli. POSHY Queen na Harmonize wameachana, wameseparatiana, hawa watu wameachana. Hawa watu wameachana, na ni ushauri tu kwa wasichana wengi ambao wakidate na wanaume ambao ni mastaa, wanaume ambao ni maarufu, na yule msichana akapata umaarufu kupitia mwanaume yule, basi msichana huyo huwa ajisahau na kujiona yeye ni star zaidi, ama na kutaka kumuonyesha yule mwanaume wake kwamba yeye apendwa sana ili kumtia wivu. Unaona? Sasa ni makosa makubwa sana wafanya wasichana. Hakuna mtu ambaye hana wivu na mpenzi wake ama na mtu wake. Lazima wivu ni lazima uwepo. Wewe huwezi ukawa una date na mtu au uko na mahusiano na mtu na mtu yule amekufanya umefahamika zaidi kuliko mwanzo ulivyokuwa ukifahamika, ama umefahamika zaidi, alafu wewe unataka uende sehemu uonekane unajulikana sana, yani kila unakuwa wai mwanamke unakuwa huko na mwanaume wako lazima uwe na respect, uwe na heshima. Wanawake wanajisahau sana kusema kweli. Wanajisahau sana wanawake. Wanawake bwana ana mapungufu sana sana mengi. Unaona? Kwa hiyo Harmonize na POSHY Queen wameachana. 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 Wameseparate.
So hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Ostaz Juma na Musoma kuhusiana na relationship status ya sasa hivi iliyopo kati ya Harmonize na POSHY Queen. Au vipi bwana, kama ulivyosikia ameelezea kwamba Harmonize na POSHY wameachana na sababu ndo hizo, na pia vile vile ameonya kwa watu wengine ambao wako katika mahusiano hususan wasichana, wazingatie baadhi ya vitu pale wanapokuwa na wapenzi wao. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo pia Ostaz Juma ametilia tena, amezungumza pia kuhusiana na issue nyingine ya Diamond kwamba anamkopi sana Harmonize. Harmonize akifanya mazungumzo na msanii wa nje Marekani na yeye pia anafanya hivyo. Harmonize akifanya collab na msanii wa nje na yeye pia anafanya hivyo. Hiyo ametolea mfano kwamba kuna kipindi alionekana Harmonize akiwa amefanya mazungumzo na Meek Mill, rapper kutoka Marekani, and then Ostaz Juma anakuambia kwamba Diamond naye pia amekopi, ameiga hiyo, na yeye pia akafanya mazungumzo na Jason Derulo, the same thing. Diamond alivyofanya collab na Jason Derulo kutoka Marekani ni kama vile ambavyo baada ya ni, kwa mujibu wa Ostaz Juma anasema kwamba ni baada ya kuona kwamba Harmonize amefanya collab na Bobby Shmurda kutoka Marekani. So hicho pia ni kitu kingine ambacho Ostaz Juma pia alikizungumza katika the same time, katika the same story, yani ameunganisha hiyo na issue ya POSHY na Harmonize kutengana. Huyo hapo Ostaz Juma anaendelea.
Na Mo amwige. Harmonize akifanya kitu chochote kile lazima Dynamo amwige. Sidhani kama mmeshafuatilia na mmeshaona hiki kitu kwamba Harmonize anapofanya kitu lazima Dynamo hamuige. Harmonize aliimba wimbo na Marekani na ukafanya vizuri. Dynamo ameshakimbia na yeye ameenda kufanya wimbo na Marekani. Harmonize alichati na Marekani. Nani yule alichati naye yule rafiki yake Rick Ross, nani yule? Meek Mill. Harmonize alichati na Meek Mill. Tena msanii mkubwa ambaye yuko sasa vizuri. Meek Mill akajibizana na Harmonize. Harmonize akatuonyesha chatting zake. Dynamo pia ameshaenda kukimbia kuchat na Marekani, tena ambaye ameshapotea katika game. Maana alijua akichat na ambaye yuko juu hataweza mjibu. Bora Harmonize amejibiwa. Umeona? Kwa hiyo Harmonize akifanya vitu vyake lazima Dynamo aige.
Yeah. So hicho pia ni moja kati ya vitu ambavyo Ostaz Juma na Musoma amevizungumza. Lakini vitu hivyo ambavyo Ostaz Juma amevizungumza bwana, vimepelekea wadau mbalimbali kutia neno. Au vipi bwana, kupitia comment section ni kwamba kumekuwepo na comment nyingi sana zimejitokeza, hususan mara tu baada ya Ostaz Juma kuzungumza hayo ambayo ameyazungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hapa kuna comment hapo watu wamekuja kucomment katika page ya Ostaz Juma, wameandika yafuatayo. Kwa mfano, kuna mtu anasema kwamba kama kweli unampenda Harmonize basi mshauri aache zinaa, sababu ni dhambi sana, na hapa duniani tunapita tu na pumzi isimdanganye. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, lakini kuna watu wengine wengi sana hapa wameweka comment, nadhani nitakuwa na kusomea on the next video. Lakini kwa sasa hivi nawe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.